Yeah.
Nilitoka 2021.
2020. So umekaa huko 3 years.
Yeah.
3 years umekaa majuu. Hey. 3 years bila kuona mpoa.
Mm.
Kwa hivyo the time uliacha wife na mtoi na ball, nini wazazi wake walikuambia wanataka mahari.
Eh, waliniambia. Sasa ndio hiyo ndio kitu ingine imefanya nikuje.
Ala, yani uoneshane upendo.
Mm.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So hello guys, aseni hope mko poa. It's your girl Trish Fay. Welcome back again at my YouTube channel. Remember to subscribe, pia mcomment na pia muweze kushare. Thank you for your support. Thank you guys so much. So guys, as you can see, hapa leo niko na brother Fidel. Aliweza kunipigia simu akaweza kuniambia, "Hey, Trish, aki naomba uweze kunisaidia. Kuna vitu zimeendelea." Nikamwambia ni nini? Nikamwambia hacha niweze kufika hapo. Na guys, tulihakikisha tunasaidia Fidel mpaka mwisho na vitu zake ziweze kurudi, hatumwachilii kamwe kamwe. Tuko na yeye mpaka ile siku vitu zake zitaweza kurudi. So brother Fidel, mambo?
Yeah, poa sana.
Uko poa?
Mimi niko poa.
Yeah.
Ya manzee nimetry kuku reach out. Manzee na finally nimekupata.
Wewe umenipata. Yeah.
Eh.
So nilikuwa nauliza, uliweza kunipigia?
Mm.
Hata mimi najua mimi nishangaa ni nani. Ukiniambia hi Trish, hizo ni maana hiyo story ya Fidel, mimi hata ni like ulikuja ukiniambia ki Fidel home hajakuwa sawa.
Eh.
Ni nini mbaya?
Fidel since atoke huko job kwenye alikuwa anafanyanga majuu. Manzee amerudi hivi na sijaona akikuwa poa. Na juu kama bro na ni damu yangu nimekuwa concerned sana manzee na mfeel.
Kwani ako aje? Najua hata mjakuja na yeye juu mimi nilijua ukikuja lazima ama ako aje kwa nyumba, ako sawa ama?
Siwezi sema ako sawa kwa sababu nimeona ako kind of depressed hivi, hataki mambo ya wasee. So imekuwa ngumu sana hadi kukaa naye.
Ni msick.
Ni si msick but condition yake hayuko fit vile emotionally hayuko poa kabisa.
Eh.
Eh, na ndio sasa nikaona siwezi kaa naye hapa hivi, wacha tu nijilete mimi mwenyewe juu ya uchungu ya bro, ile mchungu nimesikia hapo ndo nimejileta sasa. Eh,
Yani ni brother, yani like umemwacha home because like ako na stress mingi, ako depressed sana.
ako depressed ile mbaya, nakwambia hadi ungejionea.
Anakula.
Food amekataa, kubonga na watu amekataa, ako ile stage kabisa ya depression kabisa, ako mwisho kabisa.
Wa?
Na mimi sasa mimi niko na manze hiyo action juu ni bro yangu, wacha nijikam hapa hivi nimtetee juu mi na feel hiyo pain yenye ako nayo kama bro. Na juu ililetwa na hii mambo yote ililetwa na wife yake, alikuwa na work huko hivyo. Sasa hiyo harakati ya kuwaka kitumanga huku, wife naye amekuwa vitu zake akipoteza poteza mambo, mara zile mahao alikuwa anajenga do zenye.
Alikataa kumuonesha, tulikuwa tumemwambia, tulifika, the time tulifika, tulienda kwa kina Dem. Dem aliona your bro amepata accident akiwa majuu, akakatika, like ikabidi amekatwa miguu, aliweza kumkana. Akasema hapana, mi sitaki boy kama huyo. Kama mtu ako vile, like akamkataa kabisa. Kumbe kuchunguza kuchunguza tukapata na cheat na huyu.
Alikuwa na cheating na huyu na mimi hadi mimi nikiwa hapa hivi mimi feel niko na angry na huyu jamaa sana.
Huyu boy. Alikuwa na cheat na huyu msee. Sasa ndio hiyo time tukakuja kuchunguza. Huyu msee tukawaambia walete mali za Fidel. Wakakatalia. Wakakatalia wakiwa pamoja na huyo mama huyo dem pamoja na huyo msee, unaona sasa anakula nyasi, waliweza kukataa na hizo mali za mali za Fidel, I mean. Yeah.
Sasa pale venye alikuwa na work huko, bro ako ameambianga wife ile situation alikuwa amepatananga nayo. Juu bro ile harakati ya job alikamingi, alafu akapata amekuwa hiyo part kwa kazi tu hivyo venye accident inatendekanga.
Yeah, yeah.
Sasa alikama akakuwa.
Na lakini sasa kitu hujui ni maybe hujafunuliwa sana ama maybe ya mama hajakwambia. Tulikaa venye daktari aliweza kufika, alikuja akaweza kutuambia Ile ajali uliona your bro alipata na ikabidi amekatwa miguu ni huyu na bibi yake.
Huyu ndo ilikuwa chanzo ya kufanya bro yangu hivyo.
Huyu na ule sasa bibi ya na wife wake sasa.
Na wife, na wife ya bro.
Yeah, ndo alitumanisha majini as in your brother apate accident ili waweze kukula pesa zake kabisa. Like walikuwa wamempangia yani mabaya, ndo akafanya hadi ule mwingine akapata ajali. This one na nani bibi yake sasa. Ndo alifanya hivyo.
Ah, ya.
Huko umeambiwa?
Mimi sikuwa nimeambia hivyo, unajua bro alikam. Mimi nilikuwa dhani ni accident na hii mambo ya kukataa kuja kutokea kwa watu. Nilikuwa dhani tu ni ile mtu juu ya hiyo disability alikuwa nayo. Nilikuwa dhani hiyo, but sikuwa nimejua ngani watu kama hivi wanafanyia ndugu yangu hivyo. Juu mimi hiyo siku nimeelezewa.
Imagine wao walimfanyia hivyo. Sasa wenye siri ilitokelezea juu alikuwa ameificha, but tulikuja tukafunuliwa. Amesema yeye ametuma pesa, nyumba imejengwa. Tukienda kwao, kwenda kwa kina huyo msichana FIDEL alienda na ng'ombe na mbuzi na mahari wakiwa na your mom na your dad. Kwenda hadi huko like walikwamilia hizo mahali zote. Hope FIDEL alikwambia walikwamilia kila kitu.
Eh, ameniambia hiyo.
Walikwamilia, imagine. Sasa walikwamilia kabisa, wakasema eti vitu zikiingia kwa boma hazifai kutoka. Hivyo ndio yani mamake alisema na sister yake na plus huyo msichana na plus mzee wao, yani baba yao.
So the cause ya hii kila kitu ilikuwa ni juu ya huyu na wife yake.
Yeah.
This man hapa hivi, huyu mtu wako hapa hivi. Huyu ndo amefanya bro yangu ikakuwa hivyo.
Imagine.
Eh?
Juu hata tulikuwa tumesema like brother yako anafeel apate vitu zake juu kama amefikia that stage si vizuri.
Na mimi ndo nilikuwa hiyo process ya kukuja tujue vitu zake itapatikana hadi kama ni nyumba. Bro yangu nione amerudishiwa kama ni nyumba yake. Hizo zingine hatuna shida.
Na watoi na mtoi imagine.
Na watoi ndo nimekam nikakuita Patricia juu nimeona wewe ndo itakuwa poa kukureach out. Tuone hadi bro amepata nyumba yake.
Na imagine mtoi aje muone hivi kwa face tangu mtoi azaliwe.
Amepata. Since akamku hivi.
Ni video call peke yake, lakini kushika hata hivi kubeba mtoi hakuna.
Na sasa huyu anafanya nini mbele yangu kama ni huyu amefanya, kama ni yao wamefanya bro yangu akakuwa hivi?
Unajua huyu ni chizi. Sa hata ukimwangalia unaona anafanya vitu zinakaa kinormal. Si normal.
But unajua ndio cause ya bro yangu kukaa hivyo sasa. Sasa hao ndio wamefanya bro yangu akakuwa hapo mahali yako na hii depression yote imekaa juu yao.
Imagine.
Na nilikuwa nataka tu mimi nione hadi kama ni nyumba peke yake ama watu hii itakuwa sawa, bro yangu atarudi mzuri.
Yeah.
Ndio nilikuwa nataka.
Lakini saa kitu tutafanya, so kitu tutafanya itabidi tumecall daktari juu aliweza kutuambia juu sahii ako mahali kazini, lakini itabidi tumempigia simu ili tuweze kuwasiliana na simu tuone kama ataweza kufungua huyu jamaa, ndio jamaa aweze kutuambia vitu. Unaweza pata kuna vitu mingi wanajua. Kama unaona aje hiyo.
Huyu ako na mambo mingi, kuna mingi anajua. Ukipigia daktari, umpigie daktari, nadhani mambo itarudi poa, na yeye ndo atatupatia atatuonesha the way forward.
Yeah, the way forward. So acha niombe director nisaidie na simu niweze kupiga. Niweze kupiga ili tuweze kujua ya kwanza. Unaingia? Game. Hivi nimepiga nikapata iko mteja nikashangaa. Acha tuweze kumngoja. Nje napata tumempigia akiwa busy. Kazi ni mingi. Hello, daktari.
Halo, dokta.
Daktari, habari?
Ndio. Nzuri.
Ni Trish unaongea na yeye.
Ndio.
Tuko hapa na brother ya FIDEL.
Ndio.
Alikuwa anasema anataka brother yake ili aweze kusaidika juu sasa hivi venye FIDEL ako na stress sana sana kabisa, hadi nimesikia hataki kukula juu ya mali yake na mtoto, na tuko na ule jamaa ulisema ndo anajua mambo mengi sana. Juu uliweza kuniambia ule msichana uliweza kumbadilisha.
Oh, huyo.
Eh.
Huyo msichana ali nini? Alibadilisha, lakini huyo hata saa hii mimi bado siwezi kusema mambo mengi sana, lazima arudishie FIDEL vitu zake, alafu ikiwa anataka Atoke arudi salama bila kukula manyasi na nini na nini. Lazima arudishe hiyo, alafu nitaombea yeye, alafu atarudi normal. La sivyo siwezi na siwezi na siwezi.
Umekataa kumfungua kabisa.
Lazima arudishe hiyo. Leo amesikia mbaya sana.
Haki, hata hiyo kijana sasa penye yako nasikia amegonjeka.
Ehe.
Yeah.
Si amegonjeka.
So na huyu ndo ulisema anaweza tupeleka kule.
Yes.
Uliniambia, uliweza kuniambia ule msichana uliweza kumbadilisha juu alikuwa na kiburi ukamweka mbuzi.
Kabisa kabisa niliweka because alikuwa ni kiburi, kiburi kubwa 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 kubwa.
Aha. Eh.
Alikuwa anajifanya yeye ndio mjuaji namba moja.
Aha. So ulisema like huyu kijana ndo unaweza ombea peke yake ili aweze kutupeleka kwa ile nyumba. Juu ulisema ni yeye anajua, hata kama alitudanganya ajui, but uliniambia anajua.
Kabisa. Yeye anajua, yeye anajua.
Aha.
Yeye alikuwa anasema jui na yeye ndio anajua, anajua hapo kabisa. Sasa vile yeye ndiye anajua hapo, sasa kile tunaweza fanya ni kama naweza kuombea yeye, naweza omba alafu
Uko sawa daktari amuombe?
tuone yeye aingia huko, akishaingia
Daktari, wacha muombee.
Ndio huyo, ongea naye.
huko ndio hizo vitu ipatikane, because yeye anajua huko.
Daktari, daktari, daktari.
Alisema jui na yeye anajua.
Mwite.
Daktari,
Ndio.
mimi sasa ni ndugu ya FIDEL
Ndio.
na nilikuwa naomba umuombee tu hadi arudi sawa, tuweze kupata vitu ya FIDEL, mali ya FIDEL. Juu kama ni yeye anaweza tusaidia, nilikuwa naomba tumuombee.
Niombee alafu arudi normal sasa ndio apeleke watu huko.
Eh.
Oh.
Hapo utakutusaidia.
Haya.
Haya, kama ni hivyo sasa, wacha niombe basi.
Alafu kuna yale maji ulikuwa umenipea ukaniambia nimwagilie kabla hujaanza maombi.
Ndio. Kuna maji ingine iko hapo, kuna maji ingine nyekundu kidogo.
Haya. Acha basi, acha niichukue nimwagilie yenye uliniambia.
Chukua mwagilia kidogo, ukishamwagilia alafu ndio nianze niombee sasa.
Shika hapa. Acha nimwagilie.
Mwagilia alafu ukimaliza uniambie niombee. Oh, yeye ndiye anafanya kama umbwa na ndiye anafanya kama pusio.
Ni yeye huyo.
Ni yeye.
Haya, nimemaliza, unaweza muombea.
Haya. Baba, ni katika jina la Yesu Baba, naombea huyo kijana leo hii awe salama salamini, akili zake Baba ikirudi, Baba tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Yeye amesajua alikosa Baba, makosa ulisema ya kwamba unaweza wachia mtu kama mtu amepiga magoti chini na ameomba msamaha. Leo hii tumesamea yeye Baba, vile tumesamea yeye tutashukuru, tumesema ni asante. Ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Amen.
Hello.
Halo.
Naona anajaribu kuamka hapa.
Oh, anajaribu kuamka. Sasa hii nimeshaombea ataamka.
Ataamka?
Ataamka, ataamka.
Haya, sawa. Asante sana.
Mimi haya.
Haya, kuwa na mchana mwema.
Asante.
Haya.
Haya.
So, guys, mmeweza kuona ameweza kuamka. Umemwona ndo
Amerudi sawa. Ako sawa.